Umeua kwa sababu sikuhadisiwa, nimesikia kwa masikio yangu.
Dada umesikia vibaya. Wewe unaongea mambo kama mimi nimemuoa yule mwanamke, sio kumuua. Mimi naua, mimi na uwezo wa kuua dada. Unaona?
Excuse me. Hivi bado unamdefend mwanamke ambaye ametembea na watu ambao sijui unafahamu? Katoka kwa Alex, ametembea na Alex, haijatosha amekuja kutembea na Mkwabi. Mkwabi.
Mrefu. Sijanywa dawa. Sijanywa dawa muda mrefu.
Halafu ndio huyo huyo unakaa unamkingia kifua. Hivi kuna muda wewe ukienda msalani, sorry to say, kile unachotakiwa ukiacha chooni, nahisi kama ndio kinapanda kichwani kwako. Afu kile cha kichwani kinashuka kinaenda chooni.
Sawa. Yaani wewe nimekuelewa vizuri. Wewe umenichoka. Nimekuelewa dadangu. Umenichoka na bado unaendelea kunitusi. Unanisimanga, unanitukana na umenichoka. Unashindwa tu kusema. Na mimi sio kama nashindwa sehemu ya kukaa. Mimi naweza sehemu ya kukaa. Nimekwambia hapa. Nakaa naye kwa sababu mtu mwenyewe unaona umekaa peke yako. Mume huna, unakaa peke yako. Wewe ni nyonge wewe. Haya, umeenda kumpenda yule Chiba. Ndio unataka mimi nitoe talaka. Wewe Chiba unamng'ang'ania. Wewe unataka mimi nitoe talaka.
Naomba uwe na mipaka.
Ajua, nataka niwaambie kitu kimoja. Mumetoka kwa familia zenu, mumekuja kufaa kibarua. Sasa kama umekuja kufaa kibarua, kila mtu asimame kwa mstari wake. Maswala kama mnampelekea mteja sana ya samaki, ukimugeuza kwa mkia pili, mumenyofua nyama. Sio kitu mzuri. Wewe uko na tabia fulani. Watuma muvinyo na umimine kwa glass, unamimina changanya maji kwa wine. Unampelekea mteja wine yake kwa nusu. Tabia mbaya. Na kwa mtu anachungulia kwa jiko, mnakanga, mnachukua nyanya, mnaweka kwa maembe yenu, mnakwenda nazo nyumbani kwenu. Mimi naongelea mnachekelea. Mwa sasa Zulu anaongea sasa. Mnaiba nyanya zitawasaidia nini?
Samehe bosi.
Ah, ni rahisi kusema musame bosi, musame bosi. Karibu. Endeni sasa nitawaita. Mtu unakuwa mzuri lakini mwizi, mnaiba vitu. Nilikuwa napangilia na kujaribu kuambia vitu vya kufaa. Kwa sababu watakuja kunikwaza, nitakuja kutimua mtu kwa kazi. Wameanza kuwa na tabia fulani za udokozi, wanamwimbia mteja vitu, mtu ametuma wine wanamimina, wachanganya na maji wanakunywa, na kuta wamelewa, wanasikia vitu mara mbili mbili. Sio kitu mzuri. Njoo nilikuwa nawaambia nitamtimua mtoto mtu kazi. Wanaibia wateja change warudishi. Mteja kwa anatoa 10,000, anarudisha ile fulani 2,000, anamwambia yule, oh leta kwa lisiti, oh lisiti hamuna, mashine imeharibika, kumbe amezulumu change. Sio tabia mzuri. We Lebeka wangu na ngai sasa eh? Ambilia mimi sasa. Na umependeza sana leo.
Dad? Baba. Baba.
Mabula,
Mama, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sitaki kusikia chochote kutoka kwenu. Akili yangu haiko sawa. Na ninyi ndio sababu. Alafu msiombe nikawachukia.
nisamehe mwanangu, nitaongea kila kitu. Mkwabi ndio ali.
Sikiliza mama. Unajua kwa sababu gani nimechelewa kazini? Na nilikuwa na kipindi cha muhimu sana. Saa 10 mpaka saa 1. Sasa kuliko huu uchuru ambao mnaofanya na hizi porojo ambazo mnazifanya, ni vyema sasa hata hii mchukue kama muda kwa ninyi kujifunza, at least niwapeleke redio. Mngenisaidia basi. Wakati labda siko sawa au mambo mengine yanaendelea, au kama nafasi ya ajira tu. Nahisi mnanifanyia makusudi. Jomba, mjomba.
Wow. Safi kabisa. Umeona mambo ya kutangaza hayo? Mtoto ndo akatugia kwenye nafasi hiyo. Eh? Sisi sasa kwenye redio sasa kwenye mambo ya frequency. Unakaa kwenye redio mwenyewe nimetulia makolo ndani ya nyumba, sina habari. Watoto wa Ibwiru, watoto wa Nyamagana, Nzega, niko pale natangaza. Hili ndo jambo letu. Wewe unakaa tena unaingia unyonge. Tulia, kesha amua, kesha tukabidhi usukani huo.
Kumbe we mpuuzi eh? Unafurahia kupewa kazi ya wakati hata hujui ya maswahiba tunamaliza vipi?
Tutayaseti.
Unaona madhara ya hizi siri hizi? Kila siku nilikuwa namwambia marehemu dadangu, acha kuficha ficha, muweke wazi mtoto. Na mimi nilivyo na mdomo hata sijui kwa nini nilificha.
Wewe mbea, lakini hujui kufikisha jambo, yani huwezi kufikisha.
Sikuweza kuropoka, mdomo wangu nao, lakini sikuweza kuropoka, sijui hata kwa nini. Ningeropoka saa hizi hata haya yasingekuwepo.